Na dawa ambazo nilikuwa natumia niliambiwa na infection kwenye kizazi, lakini nimetumia dawa nyingi mno, sikufanikiwa kupona tangu mwaka jana mwezi wa 10.
Kwa hiyo juzi ulipokuja Ijumaa wewe umesikia kufunguka, hausikii yale maumivu tena mpaka sasa hivi.
Ndio nimefunguliwa kabisa. Hakuna. Ndio.
Yesu, nimepata yote.
Na infection kwenye kizazi. Kwa hiyo nilikuwa nikija kwenye siku zinaenda,
Zinaenda siku ngapi?
yaani unaweza kukata wiki, wiki mbili, inakata inarudi tena.
Wiki mbili, inakata inarudi. Kwa hiyo upumziki hata.
Ndio.
Kwa hiyo juzi ndio ulikuwa unatumia dawa, wanakuambia una shida kwenye kizazi, una infection.
Ndio. Ndio.
Juzi ulipokuja Ijumaa na leo hausikii maumivu, yamekata.
Ndio. Ndio. Yamekata. Ndio.
Unabeba unaharibika, uko hapo bebe kabisa.
Nilibeba ujauzito mtoto nikafanyia operation, mtoto akatolewa amekufa.
Akatolewa amekufa.
Ndio.
Sasa nimekuponya kwa jina la Yesu.
Hapo awali nilikuwa nasumbuliwa na teso la tumbo, natokwa na siku kwa mfululizo, siku hazikati. Naweza kuja hata wiki, wiki mbili, inakata inarudi tena, inakata inarudi tena. Ndipo nilipoenda hospitali, nilipoenda kuchekiwa wakaniambia na infection kwenye kizazi. Nikaanza kutumia dawa. Tumia dawa lakini bado haikufanikiwa kunisaidia. Endelea kutumia dawa. Sikufanikiwa kabisa kusaidika kwenye hiyo tatizo. Wiki kama mbili zilizopita tena nikarudi hospitali, wakaniambia hii kitu itakuwa imeshakuwa kubwa sasa, maana kama ni changamoto kubwa sana. Kizazi kimelika sana. Kwa hiyo wakanichoma sindano pia, wakanipa tena dawa, lakini natumia dawa lakini bado nasikia maumivu. Ndipo mume wangu alivyoniambia sasa tuje hapa kanisani. Nilipokuja wiki ya kwanza Jumapili moja, mtumishi akasema kuna mtu yuko hapa, kuna mapepo kwenye kizazi chake ambayo inajiita nani fungus, PID pamoja na UTI sugu. Nikafunguliwa nikaenda, lakini Ijumaa hii nilivyokuja, mtumishi wa Mungu ndipo aliponionekania, alinifuata mwenyewe kwenye kiti akaniambia umefungwa mafundo matatu na hutazaa tena. Mungu akanifungua kwa namna ya pekee. Kwa sasa tunavyoongea mimi ni mzima. Na nilivyotoka hapa nashukuru Mungu, yani naendelea vizuri kabisa. Mungu yupo na anafanya kazi, watu waamini. Na katika kuamini na Mungu anafanya. Ndio. Na tunajifunza kupitia neno lake, anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Sasa ukisubiri Mungu ashuke mwenyewe hautamwona. Mungu anatumia watumishi wake kutufungua sisi ambao tumefungwa.